KTN, Nairobi.
Saa chache baada ya shambulizi la Garissa lililopokonya maisha maafisa sita wa akiba yani NPR, shambulizi jingine lilitokea katika kaunti ya Mandera mapema hii leo ambapo msimamizi wa kitengo cha NPR aliuawa. Eneo la kaskazini mashariki ya Kenya likianza tena kushuhudia mashambulizi baada ya kipindi kirefu cha utulivu. Je, suluhu ni ipi? Hamza Yusuf anaarifu.
Majira ya saa 12 asubuhi, watu wanaodaiwa kuwa na silaha walivamia makazi ya msimamizi wa maafisa wa ziada na kumuua papo hapo baada ya majibizano kati yao kufuatia msimamizi huyo kukataa amri ya kutekwa nyara.
He has been actually a very important person when it comes to issues of managing the KPR and the security in that area. And they have targeted him as a person. And unfortunately, he was killed by Al-Shabaab this morning in his house around 6 a.m. What is more worrying is the frequent happenings by activities by Al-Shabaab for the last 2 months in and around Mandera Central and particularly in the area of Wargadud.
Marehemu Abdikhair Ibrahim anadaiwa kuwa aliwasiliana na maafisa wa usalama katika eneo hilo baada ya kupokea ripoti kuhusu uwepo wa wanamgambo hao katika kijiji cha Wargadud.
On Saturday, that is 21st of this month, 3 days ago, information was shared across all the fighting units within Mandera, even the security managers in Nairobi. And they were told clearly that there are a number of Al-Shabaab operatives who have crossed into Kenya, and they have been moving around Wargadud, Soule, Resuk area for the last 3 days. Sunday, which is yesterday, similar report was also again was shared with all the fighting units, including the SOG in Wargadud and the military in Elwak, and the people at the security managers at the region and at the national level.
Mwezi mmoja uliopita, machifu watano walitekwa nyara na wanamgambo hao. Hata hivyo, licha ya Rais Ruto kutoa makataa ya wiki moja kwa vyombo vya usalama kuchukua hatua, agizo hilo bado halijatekelezwa.
Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya.
Hapo jana maafisa sita wa NPR waliuawa katika eneo la Fafi, kaunti ya Garissa. Pamoja na hayo, vyombo vya usalama katika eneo la kaskazini mashariki bado havijatoa tahadhari au ripoti yoyote rasmi kuhusu matukio haya ya hivi karibuni. Hamza Yusuf, KTN Leo.
Na ni afueni kwa